Karibu kwenye stori za tauni na Kidani Stars. Usiache kusubscribe chaneli yetu ya Kidani Stars ili usipitwe na stori zote za wasanii wa Bongo. Wakati Zari akiuchunia birthday ya mpenzi wake Diamond Platnumz Chibude Chibuda, imeelezwa kuwa hofu imetanda nyumbani kwa mwanamitindo Hamisa Mobeto kutokana na watu wasiojulikana kudaiwa kutaka kumuiba mtoto huyu aliyezaa na msanii huyo Diamond Platnumz Chibude Chibuda, mpenzi wa Zari. Zari ambaye siku ya birthday yake mpenzi wake huyo Diamond Platnumz Chibude Chibuda alimuishi siku njema ya kuzaliwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Ilipofika birthday ya msanii huyo Diamond Platnumz Oktoba 2 mwaka huu, Zari alipiga kimya siku nzima hadi leo hii na kuzua gumzo kubwa mtandaoni kwa tetesi zinazoendelea kuwa wameachana. Kwa mujibu wa chanzo makini, watu wasiojulikana wamekuwa wakimmendea mtoto wa Hamisa Mobeto ili wamuibe bila kujulikana azma yao hasa ni nini, wametumwa na nani. Unajua kuna watu ambao hawajulikani wamekuwa wakija hapa nyumbani kwa Hamisa Mobeto. Sasa sijui lengo lao ni nini, lakini kila wakija wanaonekana kutaka kumuiba mtoto. Chanzo hicho kiliendelea kutiririka kuwa wanashindwa kuelewa sababu hasa za watu hao kutaka kumuiba mtoto huyo ni nini, lakini baadhi ya watu wanahusisha swala hilo na mgogoro uliopo kati ya Hamisa Mobeto na mzazi mwenzake Diamond Platnumz Chibude Chibuda. Anasema unajua bado hatujajua ni nini hasa kiini cha hawa watu kuja kuonesha dhahiri kwa wanataka kumuiba mtoto, lakini kuna baadhi ya watu wanahusisha vitendo hivi na maelewano yake na mzazi mwenzie, yani Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz, jambo ambalo pia linakosa mashiko ya moja kwa moja. Mtoa ubuyu huyo alizidi kuweka plani kuwa kutokana na sintofahamu hivyo Hamisa Mobeto na familia yake wameimarisha ulinzi nyumbani hapo kutoruhusu mtu yoyote ambaye hawamfahamu kufika kumwona mtoto. Yani sasa hivi ukifika pale getini tu wanakuhoji kweli shida yako nini, na ukisema unahitaji kumwona mtoto, hapo ndiyo tatizo zaidi. Hawakuruhusu kamwe, hata kama ni ndugu, labda ujitambulishe na ithibitike kweli wewe unafahamiana na familia ya Hamisa Mobeto. Tena mbaya zaidi, bora ndugu wengine wote inaweza kuwa rahisi kumwona mtoto, lakini ukisema ni wa upande wa yule msanii Diamond Platnumz Chibude, lazima uhakikishe kweli ni ndugu aswa. Kidani Stars inaendelea kukuletea stori hizo. Baada ya kupata ubuyu huo, makachero wa OFM walitinga nyumbani kwa Hamisa Mobeto Mbezi Africana na kukutana na ugumu mkubwa kumuona mtoto huyo, hali iliyodhihirisha kweli kuna hofu ya watu wasiojulikana kutaka kumuiba mtoto huyo. Makachero walifika nyumbani hapo na kujifanya ni ndugu wa upande wa baba wa wasanii aliyezaa na Hamisa Mobeto, ambapo walifanikiwa kuingia ndani ya geti kwa kutumia lugha ya ushawishi. Walikutana na kizingiti baba mkubwa baada ya kusema wametoka kwa ndugu wa msanii huyo na kuletea maongezi ambao walikuwa wanaongea makachero pamoja na mtu aliyemkuta hapo. Sisi ni ndugu wa baba wa msanii Diamond Platnumz, tulikuwa tunaenda Tegeta, sasa tukaona ni vyema tupitie hapa, maana tumesikia kwamba kuna anko wetu yupo maeneo haya. Wakajibiwa hivi na mtu aliyemkuta hapo, hebu nimuite muhusika, maana kwa kweli mimi sihusiki kuzungumza na wageni. Baada ya muda mfupi akarejea dada mwingine ambaye naye hakujitambulisha, lakini alipoeleza dhumuni la makachero wao kufika nyumbani hapo kama alivyoelezwa, yule dada wa awali alionekana kuwa mkali na kusema haiwezekani kumuona mtoto huyo hata kama ni ndugu wa upande gani. Hapana, hata kama ninyi ni ndugu, lakini hakuna utaratibu huo, ni lazima tuwatambue, tuna sababu zetu, na tafadhalini sana mnaweza mkaondoka tu mkatuacha wenyewe. Makachero walijibiwa hivyo. Baba wa msanii huyo aliyezaa na Hamisa Mobeto alipozungumza na mwandishi wetu kuhusu swala la ndugu kuzuiwa, alisema hana taarifa hizo, lakini alipoambiwa OFM wamekwenda na kukutana na ugumu huo, alidai huenda itakuwa ni swala la familia kujiwekea ulinzi, kwani dunia imebadilika sana. Mimi sijawahi kuzuiwa, lakini nafikiri ni utaratibu tu wamejiwekea, maana dunia haiaminiki, alisema mzazi.
Huyo Diamond Platnumz Chibude Chibuda. Kidani Stars liliendelea kumvutia waya Hamisa Mobeto, lakini simu yake iliita bila kupokelewa hadi tunakwenda mitandaoni. Ni vyema familia hiyo na nyingine zikachukua tahadhari, kwani hivi karibuni matukio ya watu wasiojulikana kuteka watoto na kisha kutokomea nao baadaye kuomba kiasi cha fedha ndipo waachiwe watoto wao yalianza kushika kasi mkoani Arusha. Usiache kusubscribe channel yetu ya Kidani Stars ili usipitwe na stori zote za wasanii wa hapa Bongo. Na Samson 320.